Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kutokea Tanzania, nyota imeng'aa ikiwa inang'alia katika kule ligi kuu ya Uingereza, ikimaanisha kule English Premier League. Yametimia, Samatta ameweza kusaini mkataba wa miaka 4 na Aston Villa. London, England. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta, baada ya kusubiri kwa muda, hatimaye ametia saini ya kuchezea Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4. Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya England akitokea Genk ya Ubelgiji tangu mwishoni mwa wiki iliyopita alipotangazwa kuwa Samagol atajiunga na Villa. Watanzania kutoka kona mbalimbali za dunia walikuwa wakisubiria kwa hamu kutimia usajili huo, lakini siku ya jana saa 5 kamili usiku kabla ya Aston Villa kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram uliweza kumtambulisha Samatta. Nahodha huyo wa Taifa Stars anajiunga na Aston Villa akiwa na kibarua kizito cha kuhakikisha timu hiyo inajiondoa katika janga la kushuka daraja. Aston Villa kwa sasa ipo nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi ya England. Wamemchukua Samatta kwa lengo la kumaliza tatizo lao katika safu ya ushambuliaji kwa msimu huu. Samagol ameondoka Ubelgiji kwa rekodi ya kuisaidia Genk kutwaa ubingwa wa ligi kuu pamoja na kufunga mabao 25. Pia Samatta alithibitisha ubora wake katika ligi ya mabingwa akifunga mabao matatu katika hatua ya makundi na moja akilifunga dhidi ya Liverpool kwenye uwanja wa Anfield. Ndo kama hivyo, ni furaha sana kwa upande wa Tanzania. Hakuna Mtanzania ambaye hajafurahishwa na kitu ambacho kimeweza kutokea mbele ya Samatta mara baada ya kuweza basi kutambulishwa rasmi na klabu yake mpya hiyo ya Aston Villa. Kila Mtanzania amekuwa basi na furaha basi ya kuona kitu kama hicho, na hilo limethibitika basi furaha hiyo ya Watanzania mara baada ya Aston Villa wenyewe kuposti picha ya Mbwana Samatta ambayo imeandikwa new signing Mbwana Samatta, hashtag karibu Samatta. Lakini nikiangalia hapo basi walipoandika picha hiyo hivyo, kisha kwenye caption yao wakaandika "We are delighted to confirm the signing of Samagol on a 4.5 year deal." Aka hashtag karibu Tanzania, wakaeka bendera yetu ya karibu Samatta, wakaeka bendera yetu ya Tanzania, waka hashtag Aston Villa Football Club. Kwa kweli ni heshima kubwa. Sasa hivi dunia nzima itakuwa inatutafuta mara baada ya kuona bendera hile pale, basi utajiuliza hii bendera ni ya wapi, wakifuatilia. Ndiyo maana tunasema kwamba Samatta amepeperusha bendera ya Tanzania. Watanzania wametiririka kwa kweli, ni wengi kupita kiasi, yani comment karibu zote kunako picha hiyo basi imeweza kuwa kwamba ni ya Mbwana, ni za Watanzania. Harmonize TZ aise alikuwa ni mtu wa kwanza kucomment na kusema God is good, lakini Kerry Mastori ni Mtanzania ambaye kwa kweli ni mtu anahusika na umbea katika mitandao ya kijamii especially Instagram. Basi yeye alianza kusema kuanzia leo mimi ni shabiki wa Aston Villa damu, sitaki timu nyingine. Lakini Mbosso Khan ambaye ni msanii kutokea lebo ya WCB basi ameweza kuandika Captain Diego fire fire fire. Lakini Nedy Music pia na yeye akiwa ni mmoja wa wasanii wakubwa hapa Tanzania amesema all The time God is good. Lakini Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa kufikia wa mtu mzima Diamond Platnumz, hata yeye kuwa nyuma akaandika alhamdulillah, akaweka bendera ya Tanzania. Lakini Ommy Dimpoz ameweka alama za fire fire, akaweka bendera ya Tanzania. Ibrahim Ajibu Migomba kutokea Simba Sports Club basi ameweza kuandika EL Cup Kapinyo Samagol Dubwana we niliaigiza uwe mpole kila lenye heri mwamba, fungua njia ili wengine wapite huko. Samagol Samagol. Aisee, ni kitu cha kufurahisha sana. Wasanii watu maarufu Tanzania wakubwa wameweza kuwa watu wa kipaumbele kutiririkia, lakini Fid Q ameweza kuweka alama akionyesha ipo strong. Lakini Baraka the Prince ameandika congratulations champion Samagol East Africa, akaweka bendera ya Tanzania kisha akaweka fire fire. Sudi Brown mtangazaji kutokea Clouds FM, kutokea Shila Wadu, lakini kutokea kila umbea unapotaka kuusikia unampitia Sudi Brown na unaupata. Yeye aliweza kucomment akasema amkeni amkeni amkeni, Samagol is a world score star. Jamani, Vidoxi mtangazaji kutoka Ayo TV hata yeye ameandika akasema TZ bana, yani amefurahishwa na Watanzania kitu ambacho waliweza kukifanya, wameandamana kunako peji hiyo hapo. Lakini official Alikiba na yeye ni superstar mkubwa kwa East Africa akitokea Tanzania na ameweza kuweka alama ya strong. Lakini Darasa CMG na yeye ni msanii mkubwa hapa Tanzania ameweza kuandika champion boy. Watu walioweza kutiririka ni wengi, wakiwepo masuperstar lakini pia ambao sio masuperstar. IMD Zombe amesema leo admi wa Aston Villa lazima azime data maana notification zitafika 1,000,000. Lakini Chris yeye anasema fundi wa mpira safi sana I say. William anasema kama naiona hii akaunti ikifikisha million followers soon. Lakini mwingine Mr. L anasema anaona akaunti imejaa wabongo tu. Lakini huyu hapa anaitwa Goveno anasema we as Tanzanian we still praying to Almighty God on him to so as to continue having more more in his professional. We believe Aston Villa you will not regret to have him Samagol. Yani akimaanisha kwamba hawatajutia kwa kumchukua Samatta. Lakini mmoja anaitwa Sadia, yeye ameweka bendera ya Kenya akasema Mkenya wetu. Yani Wakenya huwaga wanasemaga Samatta ni mtu wao, lakini hana hata uhalisia wala hakuna hata mzazi wake mmoja ambaye ameweza kutokea nchini Kenya. Lakini mwingine anaitwa Ndasa anasema Samagol Captain Diego Bravo Mwamba haina kufeli 255 champion boy. I say. Mwingine hapa anaita Sapo Demba anasema ole wenu mumweke benchi tu, tutawanawa Manyanda, ndicho alichoweza kukisema. Lakini mwingine anasema oya wanangu wa Aston Villa, nikija kucheki game nitapata geto huko, anayejua umombo anitafsirie jamani. Lakini mwingine huyo hapa anaitwa I Baraka anasema Samatta make Aston Villa proud of we are Tanzania, we will always pray for you, you our hero. Congrats Aston Villa for getting new fans, all Tanzanian are now Aston Villa fans, here we go Tanzania. Mwingine huyu hapa anasema mna comment kwa herufi kubwa, nyie ndio mnasababisha tuchelewe kufikia lengo letu la comment 50,000. Mimi naomba tu niseme kwamba Watanzania wana upendo mkubwa, Watanzania wana upendo wa hali ya juu. Hata Aston Villa wenyewe watakuwa wamejiuliza kwa kweli, wana ushirikiano wa hali ya juu. Mbwana Samatta mwenyewe akipita huku atakuwa anajiproud kuwa Mtanzania. Kwa kweli tunaweza kusema amefungua njia, itabidi tu tuombe Mungu kwamba Aston Villa isiweze kushuka daraja, kwa kuwa itakuwa tena imeandikwa historia nyingine ambayo hakuna mtu anatamani iwe lengo hilo. Ipo nafasi za mkiani kabisa. All in all, ndoto yake ya kuchezea soka kunako ligi kuu ya Uingereza imetimia, bendera ya Tanzania imepepea. Tunajiproud kikubwa, tuna enjoy kikubwa kwa kile ambacho tunakiona. Aston Villa wamemsajili Samatta.
Tumepata kuona mara baada ya kumtambulisha tu kwamba amemsaini, basi kila mtu amekuwa ameweza kucomment, ameweza kumwombea Samagol. Yani hakuna mtu mwingine, yani ukitazama hakuna comment za watu wengine isipokuwa za Watanzania kuna peji hii hapa ya Aston Villa. Lakini waliweza tena kuposti picha nyingine wakaandika, "For me it means a lot in Tanzanian, it will be the moment they are going to watch one of their own playing in the Premier League for Aston Villa." Wameweza kuandika hivyo, lakini hawakuishia hapo, wakamposti tena wakaandika tu Samagol, karibu Samatta Tanzania. Mimi nafurahia kitu hichi hapa, lugha yetu ya Kiswahili imeendelea kung'ara huko, kila mtu wa huko Uingereza ambaye hajui na maana karibu atakuwa anajiuliza karibu Samatta ndio nini? Lazima lugha yetu inakuwa kwa asilimia fulani. Alikadhalika bendera ya Tanzania watajiuliza hii bendera ni ya nchi gani, na sisi tutakuwa tumepata basi jina jipya, tutakuwa tumepata new fans kwa ushirikiano ambao Tanzania tumeuonyesha ni mkubwa mno, na tunachotakiwa basi ni kuendeleza huo. Mimi niseme endelea kukaa karibu na sisi ili kujua ni nini hasa hatma, ni nini atakuwa anakifanya Samagol, lakini pia unachotakiwa na wewe ufuate ukurasa wa Instagram wa Aston Villa ili kujua ni nini hatma ya Samagol. Ukurasa huo una jumla ya wafuasi ama waliofuata ukurasa huo nikimaanisha followers ni 585,000. Mimi nakwambia tutoe tu hapa 2 days, kama huu ukurasa hujafikisha milioni 1 utakuja kuniuliza mimi hapa. Hiyo ndo Tanzania yetu. We love Tanzania, we love Samatta, we are Tanzania. Tupo pamoja Mbwana Ali Samatta, all the best kwa kila ambacho utakifanya kikawe kikubwa zaidi alichokuwa kifanya Genk kule nchini Ubelgiji. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, ache maoni yako ukimtakia Samatta mema, na ili hapa umelichukuliaje wewe na umelipokea ukiwa wapi wewe kama Mtanzania. Kila laheri Mbwana Ali Samatta.